Referee anazungumza na mabondia wote wawili kuhakikisha kwamba wamefuata sheria kupigana usiku huu.
Tumsikie refa
Mtii sheria zangu, tucheze mchezo mzuri. Jilinde, nitakulinda.
Haya sasa, wasaidizi nje ya ulingo.
Modest Rashid.
Kwa tuone Mandonga mikono yake itazungumza kiasi gani, lakini pia upande wa Muller Jr mikono yake pia itazungumza kiasi gani.
Haya, Kiluwa Muller Jr yeye ana bukta ya njano na nyeupe, anakutana na mtu kazi Karim Mandonga ambaye ni bondia anayeongoza kwa komesho.
Naam.
Ni bondia ambaye ukimwita kwenye press conference tu uhitaji kumwandikia script, bali yeye atakuongezea. Karim Mandonga anamwangalia, ni tofauti, sio Karim Mandonga ambaye wengi wamemzoea. Alikuwa ni Karim Mandonga ambaye mikono haikai juu. Karim Mandonga ambaye mikono miguu haitembei.
Ya, tungoje tuone kama kutakuwa na improvement kubwa kwenye hayo maeneo, ingawa amejaribu kuwa mtulivu kidogo so far kwenye round.
Muller kaionja, ame feel the punch.
Yep.
Mashabiki wameanza kuimba Mandonga Mandonga, na usiombe Mandonga amalize afu ameshinda na umpe mic. Haya.
Na nimeona Muller Jr ameanza downstairs. Jab kwenye tumbo, jab kwenye tumbo.
Anatembea vizuri so far.
Yeah.
Ila Mandonga naye amekuwa na guard.
Left hook nzuri.
Guard ipo.
Naona amekuwa na movement nzuri pia Muller Jr, na amekuwa mzuri kwenye kupiga tumbo la Karim Mandonga ambaye
Amekutana nayo hiyo.
amekuwa yuko wazi muda mwingi.
Jinsi anapokwenda kwenye body punch lazima awe na uangalifu. Ana expose sana.
Yes, kwa sababu ukiwa unapiga ngumi chini unakuwa unajiexpose juu. Sasa kwenye principles za body punching, ukiwa unapiga chini lazima uwe mwepesi kwenye kutoka kwa haraka kwenye punching range, kwa sababu ukichelewa inakuwa ni rahisi kuwa countered, especially ukiwa unapiga jab kwenye tumbo inaku expose juu. So lazima uwe faster pia kutoka kwenye range ya kupigwa kwa haraka.
Haya. Karim Mandonga yuko fast. Muller Jr yuko fast pale Mandonga anapofanya counter, yeye ni mwepesi wa kuchomoka, na kila akitoka katika mkumbatio anatoka na ngumi ambayo ina land.
Yeah. Naam.
Isipokuwa kuna utofauti mkubwa wa uzito wa ngumi kati ya Mandonga na Muller Jr.
Yes. Mandonga anaonekana kuwa na power kumshinda Muller, ingawa Muller amekuwa na mzuri kwenye kulenga target kumshinda Karim Mandonga, na nimeona kwenye plan yake ya mchezo amewekeza zaidi kwenye kulishambulia tumbo au mwili wa Karim Mandonga.
Jab yake.
Raundi Muller ajaribu kuanza zeni yawe anajibu kujibu kile ambacho Muller anakuwa anaanza kukifanya.
Mwisho
So imekuwa ni round ya kwanza ambayo plan ya Muller imekuwa ni kwenye kuanza zaidi kutesti mwili wa Karim Mandonga huku akiwa anapanda kwa body punches ambazo Muller amekuwa akizipeleka kwenye tumbo lake.
Haya, round ya pili ya pambano, Karim mtu kazi Mandonga dhidi ya Muller Jr.
Stop! Stop!
Mambo simamisha. Kuna kitu kimejitokeza. Walikuwa wamesahau kurudisha kwenye kona kiti. Haya, plan ni nini? Kocha ameona nini? Karim anarusha, Muller anarudi Junior, anarudi nyuma. Muller na jab yake, hataki kumruhusu Karim aingie karibu yake, lakini yeye amekuwa akirusha ngumi. Karim. Ngumi imeingia.
Break! Stop!
Punch mbili, na mwangalie Mandonga.
Yeah.
Umeona? Umeona nini kwa Mandonga?
Bado of course ameendelea kuwa stable. Ameendelea kuwa stable ingawa hajawa active sana juu, kwa maana kuiacha mikono yake itoke. Amekuwa muda mwingi ipo kwenye defense.
kumwacha Muller Jr ndiye ambaye amekuwa active sana kwenye kuitoa mikono yake kumtafuta yeye.
Muller anashambulia. Haya. Kila mmoja akiwa anaenda kwa vyake. Nani ana pumzi zaidi? Shughuli nzito. Maulid Kidabu anasema hizo panchi za kwenye tumbo ni kama sound anavyosikia. Anajaribu kutengeneza beat kwa panchi hizo.
Naam. Na Robi One Farmers ananiambia atakayepoteza hapa yuko tayari kumpa matibabu. Ndo kazi yake hiyo.
Haya. Mandonga, mikono ya Muller iko faster. Lakini mashabiki wameonekana wengi na Mandonga. Pamoja na kwamba Mandonga alipata ngumi kadhaa, kulikuwa hamna shangwe aina yoyote. Ni ngumi ambazo zilionekana kwenda kwa Muller. Mandonga kipenzi cha watu. Karim Mandonga kapeleka nyingine Kizimkazi. Lakini ukumbuke aliambiwa na Muller amekosea, Kizimkazi ni njia ya kuondokea kurudi Dar es Salaam. Amekuwa na technique siku hizi pia Mandonga.
Ya, amekuwa akianzisha hizo mikombatio au clinching kama njia ya kujaribu kujilinda, ingawa sio njia ambayo inafundishwa na walimu wengi sana. Ni njia ya kusurvive ukiwa unaona hali ni ngumu, lakini sio njia nzuri ya kujilinda ambayo amini kocha anaweza akakufundisha kuifanya kwenye ring.
Haya. Kidogo imkute refari. Mandonga alikuwa amefungulia booster. Kakanyaga manake Mandonga
Mwisho wa raundi ya pili.
Mashabiki wanapenda kuona mikono ikiwa inatoka.
unaona smile hiyo ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Yeah.
Kuna kitu kimemfurahisha.
Box.
Shughuli inakwenda raundi ya tatu. Kiluwa anamtafuta Mandonga, Mandonga anamtafuta Kiluwa. Shughuli, mikono inaanza kuteremka, anatafutana wanaume hao. Mandonga amepeleka,
Black. Black.
achaneni, tunataka tuone ngumi. Karim Mandonga mtu kazi, Kiluwa Junior au Muller unaweza kumuita. Kila mtu katupa ya kwake. Muller yuko spidi sana, wanasema ana react mapema sana.
Yuko faster. Yuko faster kwenye matendo yake na amekuwa na movement nzuri sana pia kwenye ulingo, ingawa bado Mandonga ameendelea kuwa mtulivu na kuchagua kuwa counter puncher zaidi, kwa sababu mara zote amekuwa akimwacha muda aanze yeye.
Ndio.
Akianza ndiye ambaye anajaribu kujibu kile ambacho Muller amekianzisha.
Haya, kila mtu anaangalia cha kwake. Kumekuwa kuna seconds nyingi zinapotea bila mashambulizi kwa wote. Nimekubali hiyo.
Black. Box.
Kidevu cha Muller kiko vizuri. Kidevu kimekaa vizuri.
Naam.
Bado mambo ni ya moto kweli kweli.
Na nimeona zile body punches ambazo Muller alianza nazo raundi mbili za kwanza ni kama zimepungua. Pengine tayari ameona hakuna mafanikio kwenye body punching ambayo amekuwa akiifanya kwa Karim Mandonga, kwa sababu Karim ameonekana kuwa mzuri kwenye kuzichukua zile body punches ambazo alikutana nazo raundi mbili za kwanza.
So unajua Karimu alikuwa anakula kitu chake kile Mandonga pale Forodhani.
Kimekomaza tumbo bila shaka.
Kinakamata tumbo. Jana ulipiga viwili vile baba.
Nilipiga viwili.
Kina yeyuka faster sio?
Naam.
Haya.
Black.
Shughuli kweli kweli hapa. Muller Mandonga alitaka kupita na mtu mpaka nje ya kamba, lakini Muller amekuwa na miguu miepesi. Ngumi za Mandonga zinaenda kwenye gloves.
Mashabiki hawajakaa huko. Ungekuwa wewe ulioko nyumbani hapa nilipo mimi, midadi ambayo ipo hapa, kuna watu utafikiri wao ndio wako ulingoni.
Box.
Haya, raundi ya 4, bado Karim Mandonga anamtafuta Muller, wanatafutana hapo. Hapa bado kila mmoja anaonekana kwamba tanki lake limejaa. Muller amerudi katika mchezo ule awali, jabu ikitembea na bodi akiitafuta. Mandonga bado hajapiga pozi zake zile za kuchezesha miguu.
Ali Shafo, Muhammad Ali ndio alikuwa akifanya sana ile kwenye fight zake.
Float like a butterfly na ana sting.
Yes.
Nauma kama nyuki na pepea kama kipepeo, sio?
Naam.
Umbali bado ni mkubwa.
Black. Box.
Haya, shughuli bado. Kila mmoja, Muller bado ana ubora wa kuwahi kuchomoka.
Yes, na amefanikiwa sana kwenye hilo. Uwepesi wake kwenye kufanya movements umekuwa ukimsaidia sana kwenye namna ambavyo amekuwa akimsumbua sumbua na kumlazimisha Mandonga afanye kazi ya kumtafuta muda mwingi.
Kuna kauli ambayo pia ameitoa mmoja promota maarufu hapa, Meja Semunyu, ambaye yeye amezungumzia
Naam. Vipaji.
kwanza kutoa hongera kwa uzinduzi wa mapinduzi ngumi yakiendelea, lakini Mandonga unaonekana uzoefu kidogo unampa nafasi dhidi ya Muller, lakini na anaona hivyo vipaji. Kwa hiyo hiki ndio alichokiona
Yes, na amesema pia ameona vipaji.
yeah,
Meja Semunyo kuona vipaji. Kwa hiyo kazi bila shaka itaendelea kwa kuzidi kuwapa platform hawa mabondia ambao wanajaribu kuonyesha kile ambacho wako nacho.
kabisa. Na ni kumsifia pia Meja Semunyu na Peak Time. Amekuwa akivumbua mabondia, akiwaleta, akiwapa mapambano bila kuangalia bondia mkubwa, lakini anazindua vipaji ambavyo vinakuja kuonyesha sasa mabondia wapo ambao tutakuwa nao katika siku za usoni. Karim Mandonga dhidi ya Muller, pambano linaendelea. Muller au Kiluwa Junior akiwa anampa kazi mtu kazi, mtu kazi.
Nice.
Sasa kaamua tu yeye apeleke, weka gadi, mimi naleta ngumi yangu. Anapeleka nyingine,
Black.
bado shughuli
Stop.
Mwisho wa raundi ya nne, blue corner
Muller.
Raundi ya 4 na tayari Karim, moja kati ya mambo ambayo nimeona kwake ni ustahimilivu wake ambao imekuwa ni ngumu kuona kwake, lakini leo hii unaona mpaka kufikia raundi hii amefanikiwa kucheza akiwa bado yuko kwenye shape ile ile pasina kuona dalili zozote za upungufu wa gesi kwenye tanki lake.
ni Othman Kilua aka Muller akiwa na gloves zake nyeupe zikiwa na embroider mweusi pamoja na rangi ya dhahabu kwa juu. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Sandaland the only one ambaye ni mtengenezaji wa jezi za Simba zilizotoa ushindi dhidi ya Yanga. Ndio nilivyoletewa. Asante. Wasaidizi.
Haya, Karim Mandonga anapeleka ngumi. Sasa sijui kama ndio ige hii sasa imeanza au Kizimkazi.
Black. Black. Stop. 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 Box.
Muller anamwambia refa, mimi simshiki, ananikumbatia.
Black. Black.
Mandonga ataka apige ngumi atoke na mtu kwenye kamba.
Black. Cheer. Box. Black. Black.
Naona Muller Jr kwenye hii round ni kama ameamua kuileta fight ndani, kuchezea kwenye umbali wa karibu zaidi.
Ndio.
Raundi zilizopita alikuwa akijaribu kumove, kutembea, kumweka mbali Mandonga, lakini raundi hii nimeona imeanza kwa yeye Kuwa anakubali kuchezea kwenye umbali wa karibu zaidi na Karim Mandonga.
Na hii ina athari gani kwake?
Of course itampa fursa mpinzani wake kuland, kwa sababu kadiri ambavyo unakuwa unamsogelea mpinzani wako ambaye alikuwa akistruggle kutafuta wewe, tafsiri yake ni kwamba unaomba faida yeye kukupata kirahisi.
Black. Chair.
Mwanzo wakati ana move move ikawa inamsumbua kidogo Karim Mandonga. So this time hapo ambao kusimama, ina maana sasa umeamua ni kama umeriski, uko tayari kwa lolote, kwa sababu kwenye hiyo range opponent wako naye atakuwa comfortable kukupata wewe kwenye target.
Na ni swala la uzoefu. Mandonga alikuwa anaenda akakutana na ngumi vile vile. Wamejiexpose sasa.
Black.
Lakini pia ukumbuke siku za karibuni Mandonga amekuwa akienda raundi 8.
Yes.
Black. Black.
Shughuli ya moto
Ingawa fight yake ya mwisho iliishia mapema kabisa raundi ya tatu ya pili.
Chair.
ya Golola Moses.
Yeah.
Oh, ile ilikuwa shughuli. Golola anafanya mazoezi mpaka anajiogopa mwenyewe. Sasa hapa concentration zinakata. Unakubali tena Mandonga amechukua nyingine.
Black. Black. Box. Black.
Bado
Stop.
Hii round tumeshuhudia mapigano ya karibu zaidi, inside fighting kwa wote wawili, na hii ni mara baada ya Muller Jr kuachana na zile movement zake ambazo alikuwa akizifanya mwanzoni na kuamua kusimama, kwa ikawa anamruhusu Karim Mandonga ku close distance au kupunguza huo umbali, kumsogelea karibu, na tukashuhudia ilikuwa ni round ambayo kulikuwa na inside fighting, kwa maana mapigano ya umbali wa karibu kati yake na Karim Mandonga.
Box.
haya ameanza kusukuma ngumi Mandonga.
Black.
Nashangaa kuona kama Muller kama upepo unakata, lakini Mandonga anaonekana kama kuna kitu amekiona, kuna confidence imekuja.
Black.
Imetokana na nini? Ngumi zimeanza kuwa open, lolote linatokea. Ule umakini wa mabondia, umakini umesogea,
Black. Chair.
umakini umeondoka.
Stop. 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 Time off. Stop. Time off.
Karim Mandonga ukiangalia uso wake unamueleza nini?
Ukiangalia sura, macho kama ameiva hivi,
Ameanza mbwembwe yake, ameanza ile ameanza ule mbwembwe zake, upepo utamruhusu.
na muda bado ni mwingi sana, dakika moja na sekunde kama 50 ni nyingi sana.
Ameanza mbwembwe zake,
Black. Black. Box.
anapeleka.
Black.
Sasa hivi imekuwa ni ngumi ya ukiachiwa piga, utakayepata pata, alafu tunakumbatiana. Muller kuna kitu anakikaribisha, ni nini?
Black. Black.
Yaani amekuwa amekubali kufatwa sana.
Yes, yani ameopt kuitoa fight nje na kuileta ndani. Mwanzoni alikuwa akimove move kama hivi, lakini round hii amekuwa akisimama zaidi. Anaposimama tafsiri yake ni kwamba anaitoa fight nje na kuileta ndani. Unapoileta fight ndani dhidi ya opponent ambaye alikuwa anamsumbua kwa kutembea tembea, tafsiri yake ni kwamba unampa faida na yeye kwa kupata wewe kirahisi. Sasa hicho ndicho ambacho nakiona kwake yeye, ameopt kupigana, na unapo opt kupigana ni sandaka lao, yani yote apate, kwa sababu mnakuwa mna exchange punches, so yote ambaye atakuwa na timing nzuri ndiye ambaye anaweza kumkamata mwenzake kwenye target, kwa sababu mnakuwa mnachezea kwenye umbali wa karibu, kwenye range ambayo kila mmoja anampata mwenzake kirahisi.
Black. Black. Box. Black. Chair. Chair. Box.
Haya, Mashabiki wa Muller nao wameanza kuimba. Mandonga akataka kupiga staili yake akakutana nayo. Leo kuna shughuli kweli kweli.
Black.
Hela ya promoter wameichukua kwa haki.
Talk.
Naam.
Bado.
Stop.
Naam, game imekwisha. Game imeisha. Anaonekana kusmile na vituko vya Mandonga, anacheka kweli kweli. Meza kuu inachangamka. Hii ndio boxing. Kuna vitu vingine, lakini katika vituko vyote vya boxing, angalia smile ya Rais wa Baraza la Mapinduzi Karim Mandonga, anamfurahisha kwa kile anachokifanya. Lakini kwenye ulingo huu Aidan, huwezi ukamkosa mzee wa macheni.
Yeah.
Matokeo ya majaji ninayo mkononi mwangu. Judge namba 1, Judge Ramadhani Palasa, yeye ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2, Judge Aga Peter Mnazaret, yeye ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 3, Judge Habib Mkarafu, yeye ametoa point 55 kwa 59. Mshindi ni kutokea kona ya blue, Athumani Habib.
Haya ni matokeo ambayo yamemwacha Karim Mandonga akiwa ameshangaa, lakini Waziri Tabia Mwita akiwa na tabasamu, Muller akaifanya, Mandonga anapiga saluti, anamshukuru, na kila mtu anatoa la kwake.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.